Kuwa taratibu zote za kuugawa mkoa wa Tabora zilishakamilika na serikali iliahidi kutimiza kuugawa mkoa huo ambao una wilaya 7 na una wakazi wengi, kusababishia wakazi wa mkoa huo kukosa huduma za msingi kama inavyostahili. Je, serikali ni lini sasa itaugawa mkoa wa Tabora kama ilivyogawa mkoa wa Mbeya kuwa Songwe na kama ilivyogawa Shinyanga na Simiyu, ili wananchi wa Tabora nao waweze kupata haki zao za msingi?
Asante. Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, napenda kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa mbunge wangu Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah kama ifuatavyo. Kwanza nitoe maelezo kwamba sisi katika mkoa wa Tabora tunajivunia sana utendaji kazi wa Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah kwa jinsi ambavyo anafuatilia masuala mbalimbali kwenye mkoa wa Tabora. Nimkumbushe kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipotembelea mkoa wa Tabora mwaka jana na kufanya mkutano wa hadhara pale Nzega, ilijitokeza swali hili la ombi la kugawa mkoa wa Tabora kwamba tuwe na mkoa mpya wa Nzega. Lakini majibu yake katika mkutano ule ndio ambayo yamejenga mwongozo wa kitaifa kwa sasa kwamba kuna haja kwanza ya kuimarisha miundombinu na mahitaji mengine katika mikoa mipya na wilaya mpya na halmashauri mpya ambazo zilishaanzishwa tangu zamani, ili tukikamilisha sasa uimarishaji huo ndo tuje kwenye mikoa mipya. Swala la mkoa wa Nzega limeshajadiliwa RCC na vikao vyote vimekamilika. Tutakapokuwa tumeimarisha maeneo haya mapya ambayo yaliyopo, mkoa huo mpya wa Nzega, na naomba sana watu wa Nzega wasiendelee kubishana tena, utatangazwa mara moja, utapewa kipaumbele.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa.